E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, ile site yetu ya Gorani ya underground kwa sasa hivi hapa ilipofikia ni tumeshamaliza kazi ya box la juu, na huku kwenye upande wa nyumba ya kawaida, huku upande wa juu kwa sasa hivi na kwenyewe nako tuna mwaga maji kwa ajili ya kulowesha hichi kifusi. Baada ya hapo sasa ije mashine ya kushindilia, alafu tuweke mawe yale pale, tupange mawe. Ina maana siku ya kuja kumwaga jamvi la kule, baada ya kufanya installation ya nondo, tukimwaga jamvi la kule, maana yake linamwagwa na zege la huku juu. Umeona bwana? Kwa hiyo kwa sasa hivi stage ambayo tuko nayo hapa ni hii hapa unayoiona. Tunamwaga maji ili tunaweza kusema liweze kuwa kama kwenye mfumo wa tope tope, ili hata litakapokuja kushindiliwa, na kama kuna sehemu ambayo kuna gap kwa chini, basi maana yake hichi kifusi chote kiweze kushindiliwa vizuri. Lengo na dhumuni tupate zege ambalo litakalokuwa strong, baadaye tusitengeneze zege ambalo likatengeneza crack ama likatengeneza ngoma. Umeona bwana? Kwa vitu kama hizo, lakini site yetu kwa sasa hivi deal done kwenye swala zima la box. Box yetu kama ambavyo unavyoliona, kwa wadau wanaonifuatilia wanaelewa nilipotoka na hii site. Ni kitambo. Nikisema kitambo sio kama nimechukua muda mrefu. Kitambo maana yake ni kwamba kwenye mchakato tangu tunaanza kuchimba msingi, kwanza tunaanza kuseti, tukachimba msingi, umeona bwana. Kwa hiyo kwa wadau ambao wenye viwanja vyenye kichuguu kama vile, usiogope. Umeona huyu jamaa akashapata nyumba hapa juu, afu bonge moja ya nyumba. Yaani sasa hivi hapa ndo inaonekana vizuri kabisa. Umeona bwana, sasa hivi hapa ndo naiona vizuri kabisa. Kwa hiyo huku juu kapata nyumba yake ile ile kama ramani inavyotaka. Chini amepata vyumba vitatu, kimoja kina choo ndani, kapata sitting room, kapata jiko, kapata na public toilet pamoja na store. Umeona bwana? Umeona mambo hayo? Mkataba wangu mimi hapa mpaka kufika kwenye hatua ya boma. Kwa hiyo tukimaliza hapa tutaendelea kupandisha nyumba ya juu, lakini kwa faida ya watazamaji ili na wenyewe nao waweze kujionea ni namna gani ambavyo hizi nyumba faida zake. Nitapita tena chini huko, japo kwa sasa hivi kuna mirunda ya kutosha, ila ngoja nitembee chini niwape mikato kama nitaweza kupenya penya, sababu kila siku kuna wadau wapya ambao wanaingia kwenye YouTube channel yangu. Muona mambo hayo, muona jambo hilo. Chini ndo huku sasa. Hizi nguzo leo tunaotesha. Ndio maana tumeleta, kuna box zile za chuma ziko pale kwa ajili ya kuotesha, ili na yenyewe ile box livutwe mpaka huku tupate baraza ya chini ya hii underground kwa baraza ya uani sasa. Unaona bwana? Kwa hiyo ndio baraza ya uani kwa hii underground. Hapa ni sitting room. Hili ni jiko. Hili ni jiko ambapo hapa kuna mlango tutapasua baadaye, tutakuwa tutapata chumba hapo. Alafu hapa na kwenyewe tutachana. Hapa inatoka store. Alafu kwa huku kushoto kuna chumba single room. Alafu hapa kuna public toilet hiyo hapo. Alafu huku na kwenyewe kuna chumba ambacho na choo chake, choo chake kile pale. Alafu kwa hapa hivi ambapo moja kwa moja wanaangaliana na jiko, hili ni sitting room. Alafu hii hapa ndo sehemu ya ngazi ya kupanda nyumba ya juu. Kwa hiyo mteja ana access, baadaye anaweza akafunga hapa kama atakuwa bado hajajipata vizuri huko kwenye swala la finishing, anaweza akafunga. Alafu huku sasa akafanya finishing akahamia chini. Umeona mambo hayo? Umeona jambo hilo? Aha. Kwa hiyo hapa ndo kuna ngazi za kupanda natokea juu, lakini anaweza akapitia mlango wa kule pia. Na hata kama anataka kufanya hii nyumba iwe ya biashara, chini aweke mtu, juu ya kae yeye, anafunga tu hapa juu anaishi yeye, huku chini anakaa mpangaji, anakuwa anapita kwenye mlango wake. Kwa hiyo umeona faida hivi viwanja, na maana kapata nyumba mbili kwenye kiwanja kimoja. Umeona bwana, huku si nyumba kabisa imekamilika complete, nyumba vyumba vitatu, ina store, public toilet na jiko hili hapa. Kuna nini tena? Naitwa Mr House Decoration. Don't forget to subscribe. Lakini sasa kabla sijamaliza, kuna watu nasikia mtu katapeliwa mtandaoni. Unatapeliwa vipi? Wakati mtu unaona mtu kazi kama hivi, tumeanza kuchimba msingi, umeona. Tumefanya hivi, unaona. Kila kitu kinaonekana. Alafu kuna mtu bado analia kwamba yeye katapeliwa na watu wa mtandaoni.
Unatapeliwaje sasa wakati unaona kabisa kuna watu wanafanya kazi zao zinaanza mpaka zinaisha, unaziona. Shida ni kwamba mnapenda rahisi rahisi. Ukiambiwa Mr. House bwana kazi kiasi fulani unaona hela nyingi. Sasa ukikutana na janja janja ndo kama hivyo anakuingiza mjini. Kwa hiyo wakati mwingine msiwalaumu mafundi. Nyinyi wenyewe jilaumuni wenyewe kwa kupenda slope slope. Don't forget to subscribe.